Kuna msemo unaosema ya kwamba ukitaka kula tembo mzima mkate kwenye vipande vidogo vidogo. Kwa kila wakati utakuwa unakula kipande kimoja kimoja, unakula kipande kimoja kimoja, mwisho wa siku unakuta umemaliza tembo, mnyama mkubwa nchi kavu. Ndivyo ilivyo hata kwenye uandishi wa vitabu. Hamna siku itatokea tu utaona kitabu cha peji 200 kwenye meza yako chenye jina lako. Inabidi uanze kuandika kila siku kidogo kidogo ili uweze kuwa na kitabu hicho cha peji 100, hicho cha peji 200, hicho cha peji 150. Kila siku unapofanya kidogo kidogo, mwisho wa siku kinakuwa kikubwa. Waswahili wanasema haba na haba hujaza kibaba. Kwa ili uweze kufika huko, unatakiwa kuwa na ratiba yako ya kuandika. Ujue unaandika lini, utaandika ukiwa wapi, lakini utaandika pia kwa kiasi gani. Kwa mfano utaandika Jumatano, utaandika juu ya uzazi wa mpango, utaandika peji 2. Kwa hiyo lazima ujue, uwe na mpango. Ukikaa tu hivi unaandika tu kawaida hutamaliza.